So ladies and gentlemen, yesterday I got a certain message or someone did a certain video, it's like a complaint, but for sure ilikuwa kambe kama yuongea kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa amejionea, na hivyo basi acha tumsikilize mwanzo.
Qatar weather always too not about I want to go a job, security job. So many African people, Nigerian, Uganda, Kenya, having security job. Like, I just want to know why. Why? Like, I also want to be security. I can also secure the building. No problem. Why only Africans? What is this? I also want to be security. If I don't have this job, I will be security. Why not? Huh? Why only Africans? Huh? Kenya, Uganda, which country I know? Nigeria, they have mostly this job. Of course, your guys are very good looking. I really like your vibe also. Hi, how are you? Fine? Yeah. Like that. Why is it like that? Oh, security job. So many African people.
So our lady, it was very simple on his side, on her side. Yani huyu dada yetu ilikuwa rahisi sana kwa yeye. Kitu alichokiongea hapa nitakiongea mwanzo cha tukitranslate kwa Kiswahili, ya kwamba nimezunguka ama toka nianze kuishi Katari hapa, kila mahali ambapo naenda security wengi ama kazi ambazo zinachukuliwa za security wake hapa Katari. Huyu msichana yuko Qatar na hiyo kitu niongelea, yasema kwamba ni wa Kenya ama ni wa Afrika peke yake ndo anafanya kazi za security ndani ya Qatar, na akataja Kenya, akataja Uganda, akataja let's say Nigeria na akataja Ghana, lakini nchi tatu alizozitaja sana sana ama nchi mbili alizozitaja atasema ni Kenya plus Uganda, ndio alizosema kwamba ni nchi ambazo zinafanya kazi ya security ndani ya Qatar sana sana. So alikuwa anauliza kwa nini, why is it like that, ama why is it so? Because hata mimi pia naweza nikafanyia kazi ya security, lakini they did not select me. Why do they select more Kenyans and more Ugandans than in even another country? Hakuwa yamaanisha kwamba hakuna nchi zingine ama hakuna watu wengine kutoka nchi zingine ambao wanafanya ile kazi ya security, lakini kitu ambacho kwa maanisha ni kwamba Wakenya na wa Uganda ndio wengi zaidi ambao wanafanya kazi ya security ndani ya Qatar. So alikuwa ni swali ayouliza kwa nini, why is it so? Na hivyo basi kama KG Chipande, hizi habari ziliponifikia nikasema sitakuwa mvivu pia mimi wa kuja mjibu hapa ama kujaongelea hili jambo, kwa sababu I'm very much sure ya kwamba kuna watu wengine pia wamepatana na the same story, lakini labda hawana jibu ama wako na jibu ama jibu lao likawa halifanani na langu. Lakini langu mimi nitasema hivi, let me speak it out that hizi kazi ambazo zinafanywa Warabuni si kazi ambazo zilianza juzi, si kazi ambazo zilianza 10 years before, si kazi ambazo zilianza 20 years before. Ni kazi ambazo zilianza almost 50 years before back there, karibu miaka 50 iliyopita. Ilikuwa kuna kazi ambazo watu kutoka Kenya, watu kutoka nchi tofauti tofauti wanaletwa hapa ili waweze kufanya kazi. So na si kazi za security peke yake, kuna kazi tofauti tofauti ambazo watu wengi walikuwa wanaletwa Qatar, walikuwa wanaletwa Saudia, walikuwa wanaletwa Oman, walikuwa wanaletwa name them, hizi nchi za Uarabuni. Sasa kila nchi itategemea vile ambavyo watakuja ile group ya mwanzo hapo awali ambao walikuwa wanaingia kwenye nchi, let's say like Qatar. Watu wote ambao wataingia kwenye nchi ya Qatar, let's say umetoa mtu kutoka India, umetoa mtu kutoka Nepal, umetoa mtu kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, umetoa mtu kutoka Morocco, Ghana. Watu wakishakuja kufanya kazi hapa, kila mtu ana ile perfection yake ya kufanya ile kazi. Ni whether tunasema ana ule ujuzi na ule ukamilifu, yani ile ule ya kwamba anafanya kazi perfect. Ni whether tunaona huyu Mkenya anafanya kazi vizuri sana, ama kazi hii Mkenya anafanya vizuri sana kazi hii. Sasa let's take an example of IT. IT ni kazi ambazo hapa Qatar, tukiongelea kuhusu IT hapa Qatar, utapata watu wengi sana ama asilimia nyingi kabisa ama almost 80% of those people who are working in IT utapata ni watu kutoka India. Yani Wahindi ndio wengi ambao wanafanya kazi za IT hapa. Kwa sababu gani? Hiyo group yao ya mwanzo ya Wahindi ambao iliingia kwenye hii Qatar walionyesha wazi ama wakaonyesha ujuzi ya kwamba hawa wamebobea kwenye sekta ya yani kufanya IT department wamebobea. That's why most of people wakitaka watu wa IT wanafanya nini? Wanaenda zao faster faster kutafuta watu kutoka India. Let's take an example of kazi za mijengo. Kazi za mijengo zile ambazo watu wanajenga jenga huko Qatar na nchi zingine za huku Arabuni, utapata watu wengi sana wanatoka Bangladesh. Yes, utapata ni Wakenya. Si haimaanishi ati kama wanatoka Bangladesh, hata hii IT ambayo tumeongelea ya Wahindi, it doesn't mean that there's no Kenyans there. They are there Kenyans, but very few. Nchi zingine tofauti tofauti ziko, lakini very few. Utapata lakini kama Bangladesh utapata wamebobea sana kwenye kazi za mijengo.
Hao ndio wengi kibao sana kwenye kazi za mijengo. Haimaanishi kazi za mijengo hakuna wa Uganda, hakuna wa Kenya, wako, lakini very few. But utapata wa Bangladesh ndio watu ambao wamejazana kule. Let's take another example of receptionist ama watu ambao wanaalika mahotelini, kualikwa kama kutoa, let's say like kwa reception, kwa ufupi niseme hivyo, kazi ambazo ziko Qatar ambazo zinadili na receptionist, utapata wengi ambao wanaandikwa hizo kazi ni Wafilipino. Kwa sababu gani? Wameonekana wale Wafilipino ambao group ya kwanza waliokuja ndani ya hiyo nchi walionyesha uzuri, smiling, hata kama mtu ana ujinga wake ama ana ile smiling face, anaongea ile kiutaratibu ama anaongea ile lugha ambayo mtu anamkaribisha kwa urahisi sana. You get it? Eh? So unapata watu wamechukuliwa kulingana na ile kitu ambayo anajulikana kwamba they can do it better ama best, na haimaanisha kwamba yule mtu ambaye anachukuliwa education yake imefikia pale. No, it's just that ile marketing ambayo ilifanywa na ile representative wa hiyo nchi hapo awali walifanya marketing nyingine smart nzuri, ambayo inafanya mpaka watu wengine wanachochea kuletwa kazini. Let's talk about house help. House help before, previously house help ilikuwa inafanya vizuri sana na Ethiopia in a way that wasichana kutoka Ethiopia ndio sana sana walikuwa wanasafirishwa kwenda Uarabuni kwenda fanya kazi za house help ama kufanya kazi za house managers. Lakini sasa hii walipoonyesha kwamba walikuja wakaleta ile taswira ya kwamba sio watu wazuri, yani ni watu ambao wanaiba, ni watu ambao wanakemboi, ni watu ambao wanapiga mpaka waajiri wao, ni watu ambao wana kiburi. That's why they decided to wakashift sasa, instead wachukue house managers kutoka Ethiopia, wakaona okay, hata isitoshe watu wa Ethiopia they are very expensive. Ah, tukichukua Filipino they are very good to work as house managers but they are very expensive. So what are we supposed to do? Let us go to Uganda and Kenya. They are very cheap and most of them we can control them easily. So for them wanapata ile urahisi wa kwenda chukua watu kutoka Kenya. Kwa sababu gani? Wana sababu yao ya kwamba Wakenya wanachapa kazi, Wakenya wanachapa kazi zaidi na hawatalalamika most of them, hata kama wanaumia, lakini watachapa kazi vile vile. So haimaanishi kama mtu ambaye anafanya house help hajasoma, ama haimaanishi kwamba mtu ambaye anafanya house help hawezi akafanya kazi nyingine tofauti ya ofisini ambayo inadili na kompyuta. Ni ile ya kwamba ameitoka ile chance, alafu napata yule mwajiri ana lazima apate mtu ambaye ni Mkenya. Kwa sababu gani? Ameona mtu ambaye ni Mkenya ni mzuri kufanya kazi hii na hii na hii. Let's take example of Saudi Arabia and Oman, ama let's take example of Qatar and Oman. Utapata kama let's say Kenya and Tanzania, utapata Watanzania wengi sana ambao ni mahouse help ama Watanzania wengi ambao ni mahouse girl wanaandikwa kazi wanawake kufanya kazi ndani ya nyumba. Wengi wao ambao ni wanatoka Tanzania wanapelekwa Oman. Wengi ambao wanatoka Tanzania wanapelekwa Oman. It doesn't mean ya kwamba Wakenya hawaendi Oman. Wapo Wakenya baadhi kidogo ambao pia wako Oman, lakini utapata Oman imejaza Watanzania wengi sana ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba zao, wengi sana kutoka South Africa na Oman. Utapata wengi sana na wapi wanazao Oman kufanya kazi ndani ya nyumba, lakini Wakenya wako pia, wa Uganda wako pia, but very few. Kwa sababu gani? Oman imechukulia kambe kama Watanzania wanachapa kazi kuliko Wakenya. That's the reality. Lakini ukienda Saudia utapata Watanzania wako pia, lakini Wakenya ndo wamejaa Saudia ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba. Ukija Qatar pia utapata ni mixed, utapata kuna Ethiopia, kuna Wakenya, kuna Watanzania, but Watanzania utapata they are very few. So ni ile picha ama ile taswira ambayo imejengwa pale awali. So tukijaribu kumjibu huyu dada yetu ni kwamba kunao ambao walikuja fanya kazi hapo awali ya security wa Ghana, nchi tofauti tofauti, kila watu walipokuja. Lakini sasa wale ambao walikuja hapo awali ambao walikuwa ni wa kutoka Kenya, walikuwa wanafanya hii kazi kwa kuipenda ya kazi ya security, na hiyo kazi ambayo ni ya security walikuwa wanaifanya kwa kujitolea na wanaifanya kwa perfection in a way that walipewa mazawadi wengine na wengine wakaonyesha kwamba kama they do that thing because they know it. Sasa wale waajiri wengi wakaona okay, kumaanisha Kenya ndo watu ambao wanafanya kazi ya security vizuri bora zaidi. And my friend, nitakushangaza, nitakushtua ya kwamba ukienda kwenye hizi kampuni za security hapa Qatar, ukienda ukajaribu kuangalia mmoja baada ya mmoja, umuulize dokumenti zake, yani details zake, kule alikotokea Kenya, muulize alisomea nini na alifanya nini na nini mpaka akaamua kuja kazi za security, utashangaa, utashtuka. Utapata kuna mtu ana degree, utapata kuna mtu ana madiploma yake, utapata kuna mtu ana karatasi zake ambao yuko satisfied ya kwamba anaweza akapewa kazi ndani ya nchi yake Kenya, lakini kwa sababu amekosa godfather ama amekosa whatever mtu ambaye anamwezesha afanye kazi, amekosa capital ya kwamba anaweza kaanza biashara zake, maskini inabidi anakuja anafanya kazi yoyote ile, ili mradi aeke mtaji wake aende akajiongeze. We had another guy ambaye alikuwa amefanya aviation. Yes, alikuwa anafanya kampuni fulani hapa Qatar ya security na uncle yangu nakumbuka vizuri sana. That was back at 2017.
2017 jamaa alikuwa anafanya aviation, alikuwa amefanya aviation Kenya, lakini kwa sababu alikuwa hajamaliza, alikuwa kuna pesa fulani ambayo anafaa atoe ndio akamalizie mtihani wake. Maskini basi akaja zake Qatar, akaja akafanya kazi ya security, na alipomaliza ile kazi ya security afanya for 2 years peke yake. Alipoenda zake vacation hizi, within these 2 years pesa ambayo Kenya alikuwa yaituma ilikuwa ni less than 10,000. So jamaa alikuwa anaweka pesa ili mradi achukue pesa aende akamalize mtihani wake wa aviation ili akuwe graduate yani. Aviation masuala ya kupeleka ndege kama pilot. Kama kweli basi jamaa ile pesa alipoipata maskini akarudi zake nyumbani, akaenda akamaliza ile mtihani wake akapita, akaanza kufanya practical pia. Alipokuwa afanya practical maskini during hiyo kwenda kwa hiyo class kwenda fanya ma practical na kurudi kwa nyumba, alikuwa anaishi tu Nairobi hapo. Sasa ile transportation kwenda kurudi kwenda kurudi kwa kupelekwa na pikipiki sana sana mostly. Maskini pikipiki kapata ajali kwa njia na akaweza kutuacha akafariki. So you can just imagine after all those 2 years amefanya kazi yake ili apate pesa akamalizie mtihani wake wa aviation ili aweze kuwa pilot, na alikuwa anafanya kazi ya security pia, lakini mwisho wa siku kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa hajamwajalia, ilikuwa sio riski yake ya kwamba hiyo kazi ataifanya. So unaona vile ambavyo life iko. So mi kitu ambacho nitasema, usidharau mtu yoyote kwa sababu ya ile kazi ambayo yaifanya. Anafanya ile kazi kwa sababu ya yale maisha ambayo yapitia, ama anafanya ile kazi kwa sababu ya target zake mwenyewe. Inaweza kuwa mtu ako na degree yake, lakini ameenda nchi kufanya kazi ya house manager just because apate pesa ili imwezeshe kumtoa ile step ambayo yuko and the next step. So let's not, kuna huyu mke wa Gachagua, wife to the previous deputy president Gachagua, mke wake alikuwa pia anatuambia alikuwa house manager pia. Kuna msanii fulani ambaye anatoka Mombasa pia anaitwa Nyota Ndogo, alikuja akatuambia pia alikuwa house manager. Kina Akothee pia ambao sasa ni a very millionaires ambao alikuwa house manager as well. So being a house manager haimaanishi kwamba mtu adharaulike. Being a security haimaanishi kwamba mtu anafaa adharaulike. Being a cleaner doesn't mean ya kwamba mtu anafaa adharaulike. Ile ni kazi ama kazi kama kazi zingine ambazo mtu zinampa maokoto yake ili aweze kuchukua step nyingine. Na believe me or not, ujue huyu mtu ametegemewa na watu wengi sana. Kuna watu nyuma yake kwenye mgongo wake ambao bila yeye maskini wangekuwa labda hawaendi shule, maskini labda wasingepata mtaji wa chakula, wasingepata mtaji wa kufanya biashara, wasingepata mtaji ambao ungewezesha hao wakalipa bili za hospitali. Shona wanafundisha watoto wao, wanalipa bills mpaka za waume wao, wanalipa bills za wake zao, wanajenga, they are doing their own business back home there, Kenya, Tanzania, Uganda. So we need to congratulate each and everyone ambaye ana hustle kwa njia yoyote ile ya kuhustle, ili mradi apate kipato, naweza nikasema hivyo. So dada wetu ambaye ameuliza hili swali, because you have asked this question, why is it that almost 90% of securities who are working in Qatar are always from Kenya and Uganda? Whatever I can say is that those people who used to work as security before, previously years back, they were from different countries. And because Ugandans and Kenyans, or most of Kenyans, they used to work as a security and they showed that they can work as a good security and they had that capability of working as a security. That's why most of employees love them. And because of that, they decided whoever needs a security worker, whoever needs someone to work as a security in Qatar, he or she sees that it's better for them to take anyone from Kenya because of the experience that they had before with those Kenyans who came to Qatar to work as a security. I think I'm okay. Nafikiri nimeeleza kwa umakini sana na zaidi. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.